Mtazamaji, ni wakati mwingine tena ambapo nataka niweze kukukaribisha kwenye kipindi Gospel Focus. Ni kipindi ambacho kimekuwepo japo kilikuwa kinaendeshwa na watu tofauti, lakini sasa nipo hapa tuweze kuendesha kipindi hiki Gospel Focus. Ni kipindi ambacho kinawaangazia waimbaji wa nyimbo za Kiinjili, wale ambao wameibuka na wale ambao wanajulikana, wale ambao wametamba na wale ambao wana nia ya kuweza kutamba, ili tuweze kufahamu safari yao imekuwa namna gani, shughuli nzima zinafanyika namna gani, katika hali ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaeneza Injili kupitia kwa nyimbo. Manake pia kupitia kwa nyimbo basi tunaweza tukawafikia wengi na injili yake Yesu Kristo. Kwa hivyo kama ilivyo ada kwamba kituo hiki kinakufikia na injili yake Yesu Kristo, basi pia tunaweza tukafanya hivyo kupitia kwa nyimbo. Leo niko na mgeni studioni ambaye tutakuwa tunaangazia masuala mengi na zaidi, atajitambulisha, alafu itakuwa vizuri tena sana tuweze kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na safari yake nzima. Kwa hivyo karibu sana tuweze kuandamana kwa pamoja. Kwa majina anaitwa Ivan Vodohi. Kwa hivyo tunaweza tukaanza moja kwa moja, ukipenda kwaya master itakuwa vizuri sana. Karibu sana studioni, ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naam, asante sana.
Mhm.
Kwa majina yangu naitwa Milcah Peter, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nashukuru Mungu sana kwa sababu mimi nimetoka sehemu za Lodwar, Turkana County, but mzaliwa wa Trans Nzoia.
Mhm. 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 Mhm.
Nashukuru Mungu sana kwa kutumika kama gospel artist.
Mhm.
Amen.
Labda kuna wengi ambao wametazama siku ya leo na wangependa kujua Milcah Peter ni nani, kazaliwa wapi na safari imekuwaje?
Naam. Naam. Naam.
Mhm.
Okay, Milcah Peter ni gospel artist vile nimesema, na ni songwriter, ni worship leader, na okay, mimi napenda kutumikia Mungu sana katika uimbaji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimezaliwa sehemu ya Trans Nzoia na nimekuwa katika kanisa ama nimekuzwa katika kanisa na katika huduma kama mwimbaji.
Mhm. Mhm.
Nimekuwa nikiimba tangia nikiwa mtoto mdogo na nimekuwa pale.
Mhm.
So baada ya kukua, baada ya kupata boma ama kuolewa, tukatoka tukashikana mume wangu tukaelekea sehemu za Turkana kwa sababu ya kazi na pia kwa sababu ya ministry.
Mhm. Mhm.
And nimeolewa, nina mume ambaye anaitwa Peter Maina Njoroge.
Mhm.
He's also a minister of God and he's a man of God. And we are blessed together. We are blessed with two children. Bright, my daughter, and she's also a singer, but bado yuko shule, tunangoja agrow kwanza, but anapenda uimbaji pia.
Mhm. Wow. Mhm.
And I have a son who is Eden. And together as a family tunashukuru Mungu because tunasapotiana katika huduma.
Mhm.
And pia mimi ukiniona hivi ni product ya support yao.
Okay.
Amen.
Tuingie moja kwa moja kwa mazungumzo haya kuhusiana na uimbaji kwa kifupi tu.
Naam, naam.
Labda kuna wengi ambao wanatizama na wanajiuliza labda ulianza vipi na ulianza lini?
Naam.
Ulijua vipi kwamba una kipaji na pia una mwito wa kuwa mwimbaji?
Naam.
Mm.
Nilianza kuimba nikiwa mdogo, nikiwa shule, nikiwa pale katika ile parade, unapata walimu wameidentify, wananiambia Milcah njoo, and then I lead the choruses pale, and then kutokea hata kama ni pale kanisani kwa Sunday school, nimekuwa nikiwa mdogo naimba kwa Sunday school, nikigrow nikikuwa youth, bado mimi naimba pale, and the men of God pale waka identify that I can do it.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini sasa pale nini sikuwa nimejua kwamba naweza enda studio kurecord.
Mhm.
So nimefika mahali ambapo baada ya kuolewa ndio nikapata producers wakaniambia, wakanisaidia, wakaniambia, "Hey, unaweza fanya kitu."
Mhm.
There's this one producer mwenye naheshimu anaitwa producer Patrick Mlay, ndiye aliniambia, "Wewe nimeidentify kitu ndani yako na unaweza ingia studio record."
Mhm. Mhm.
So akanishika na akaniambia, "Kuja ingia studio."
Mhm.
Nikarecord album yangu ya Anaweza Mambo Yote pale, nikafanya kusukumwa sukumwa kidogo video songs sita actually ndio nilizozifanya naye. But baada ya hapo machangamoto nini nini, nikatulia kwanza kwa muziki.
Okay. Mhm.
So nilirudi kurudi 2019, 2019 wakati ya corona.
Mhm.
Now, yeah.
Okay. Kuna wengi ambao watakuwa wanajiuliza labda mbona Milcah akaamua kwamba anataka kuimba nyimbo za Injili na wala sio nyimbo zingine, manake kuna aina nyingi ya nyimbo.
Naam. Naam.
Mbona ukaamua kwamba ni gospel?
Okay, mimi nimegrow katika nyumba ya Mungu na mimi nimeelekezwa katika njia ya Mungu na wazazi.
Mhm. Mhm.
So imekuwa ni kitu ambayo imekuwa ndani yangu.
Mhm.
Ama ikawa ni kitu ambayo imechipuka kwa sababu ya malezi. Sababu kama nimekuwa katika nyumba ya Mungu na nikakuzwa na ni mwito ambao ulikuwa uko ndani yangu ukachipuka pale kwa sababu ya direction ya wazazi. Unajua wazazi wana play part kubwa kwa wakati wanakudirect katika maisha, na wazazi wakawa wana play part kubwa ama wakawa wanahusika sana katika mimi kugrow katika hali ya kuamua kwamba ni gospel na si secular.
Kweli. Secular.
So mimi mwenyewe nilijiidentify baada ya kukua katika kanisani nilipofika youth kwamba I want to serve God. Na nikapata kwamba nina huo mzigo wa kukua mwimbaji wa kumsifu Mungu na wala si wa kufanya muziki tofauti.
Okay.
Naam.
Kuna waimbaji wengi ambao wanaanza kuimba gospel kisha baada ya kupata umaarufu kidogo wanaacha safari hiyo ya kuweza kumtukuza Mungu. Ni kipi ambacho kimemweka Milcah kwamba tangia alipoanza kuimba nyimbo za Injili hadi wa sasa anaendelea na shughuli hiyo? Labda kwa wale ambao wanaibuka waweze pia kupata kutoka kwako.
Naam.
Mhm.
Jambo ambalo naweza sema la msingi kwanza, uwe mwombezi.
Mhm.
Jambo ambalo minister, any gospel minister ama either mwimbaji ama mhubiri, misingi yako ama foundation yako lazima iwe katika hali ya kuomba na kujua direction so that you are guided ama unaweza pata mwelekeo divinely.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi kuwa mwimbaji ama kuwa sustained katika uimbaji, my base ama my foundation is prayers.
Mhm.
Prayers, prayers and kuuliza Mungu, unataka niende vipi? Mungu, unataka niseme nini? So imenishikilia na ndio inanipa mwongozo. So Mungu ananisaidia wakati naenda namuuliza unasemaje, na yeye anasema.
Mhm.
Naam.
Nyimbo zako zinatokana na nini? Labda nyimbo zako nyingi ni hali ya maisha ambayo umepitia, labda ni mambo ambayo umeshuhudia watu wakipitia kule nje, ama ni kipi ambacho kinakuchochea zaidi, ama labda ukikaa tu wimbo unakuja?
Naam. Naam, okay, my songs are inspired na Holy Spirit.
Mhm.
Si kwamba nimepitia mambo, but ninakuwa na hiyo message ambayo iko convicted na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Ninakaa na ninapata wimbo na tune.
Mhm.
Ninakaa na ninapata message.
Mhm.
Na wakati mwingine pia wakati ambao nasikia Bible ama nasikia mhubiri anahubiri, nasikia ndani yangu kuna sauti imekuja na ninasikia ni wimbo. So ikikuja kwa mawazo inabidi nifanye nini? Ni kuirecord kwa simu ndio nisije nikasahau. So nyimbo zangu zinakuwa inspired sana na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati niko kwa prayers, wakati nikifanya kazi zangu pale nyumbani, wakati niko kanisani, wakati nina lead worship, nasikia huu wimbo umekuja. Yeah, so ni jukumu langu nakimbia mbio na record hiyo voice ama na record hiyo tune ili isije ikapotea. Naam.
Nashukuru sana na nacheka kwa sababu kuna wengi kama mimi pamoja na mwelekezi wangu tumejaribu kuimba lakini inakuwa shida, labda tukiwa pale kwenye bafu ndio labda utajaribu moja lakini inakuwa ngumu kabisa, lakini unapata kwamba kutokana na wewe wimbo unakuja na unakimbia kuweza kurekodi.
Inakuwa vigumu. Naam.
Labda tu baada ya kuingia katika uimbaji, je, kuna vile maisha yako yalibadilika, mambo fulani ukaanza ya labda uimbaji ukakuzuia kuendelea na maisha yako ya kawaida, ama tangia ulipoanza uimbaji maisha yako yaliendelea kama kawaida?
Okay, naam.
Mm.
Wakati nimeanza uimbaji kwa njia nyingine au kwa njia moja au nyingine, kuna mabadiliko hapa na pale kwa sababu ya commitment, na unapata kuna hiyo sometimes you are committed to music and you are not there for your family and you're not there in your business.
Mm. Mm. Mm.
So kuna mambo mbili tatu yamebadilika, lakini yote nilivyoanza kusema kwamba ninapata support kutoka kwa jamii yangu, my husband and my children and my extended family. So ninapata support, na hiyo support ni kwamba waweze kusacrifice nisiwe na wao ili niwe kwa muziki, niwe na wakati wa kwenda studio, niwe na wakati wa kwenda kufanya video, niwe na wakati wa kwenda kumarket, ama niwe na wakati wa kwenda kuhubiri huko nje ama kufanya interviews kama vile ninavyofanya saizi. So of course kuna mabadiliko, na yote hayo yanakuja tu kwa kusapotiwa, na yote hayo pia yanakuja kwa kuambia Mungu awaruhusu ama awakubali wanikubalie ili niweze kupata na wakati mzuri wa kutoka.
Mm.
Naam.
Okay.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Gospel Focus. Nipo naye Milcah Peter ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili. Yuko studioni kuweza kuhakikisha kwamba anatupa tu kwa kifupi safari yake ilikuwa namna gani kufikia sasa mahali ambapo yupo, alianza vipi na alianza lini, na inakuwa ni jambo nzuri. Nataka tuweze kupata kibao chake kimoja kabla tujaweza kuendelea sana, manake kuna kitu nataka tujadili hapo mahali ambapo ameachia, ndipo ambapo tutapata topic yetu siku ya leo ambayo nataka tuweze kuizungumzia pamoja naye, maanake ni changamoto ambayo waimbaji wengi wamepitia. Nimekutana na wengi wanapitia changamoto hii. Milcah yuko hapa, atakuwa anatupatia kauli yake kuhusiana na jambo hilo na jinsi tunaweza tukazuia au tukaweza kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanyika sawa. Unapojibu swali hili pia unaweza uka introduce wimbo wako mmoja ambao labda ungependa tuweze kuangazia. Kuna swala kwamba labda katika jamii yako kuna yeyote ambaye alikuwa mwimbaji ama wewe ndio mwimbaji wa kwanza ambaye katika jamii hiyo uliweza kuibuka, labda mama, baba, mjomba?
Na. Okay, kwa jamii yangu, nilipokuwa na grow nilikuwa namuona mama akiimba pale kanisani, lakini hakuwahi tokea ama hakuwahi kuchukua nafasi ya ku grow zaidi.
Mhm. Mhm.
But nilikuwa namuona tu pale akiimba na nilikuwa na, okay, she was inspiring me.
Mhm.
So yeye aliimba pale kanisani hivyo hivyo. Na hakuna mtu mwingine actually amechukua nafasi hii ya kuendeleza kama ninavyoendeleza.
Mhm. Mhm. Okay.
Niko na extended members ambayo ni cousins, najua pia wanafanya muziki, lakini not as si direction ambayo mi nimeichukua.
Mhm. Mhm.
They are doing other things kwa music na nini na nini. Lakini mimi haswa nimeshika kwa familia yetu, kwa jamii yetu, ni mimi nimeshikilia kabisa kukimbiza.
Mhm. Okay.
Yeah, by the grace of God.
Aha. Sasa labda amen.
Amen.
Kuna kibao ambacho labda ungependa tuweze kukipata sasa hivi?
Naam, ningependa kushare Shwari.
Mhm. Mhm.
It's a blessing because hii Shwari ndio ilinifanya nikainuka ama nikatoka baada ya kuchukua hiyo break ya 5 years.
Mhm.
Nilivyosema kutokea 2014, I took a break whereby I stayed for 5 years. And then after 5 years, I have this friend of ours, a family friend of ours who is called Dr. Dawson Mdenyo. I respect you because alikuwa ame-identify kutokea kitambo, akaniambia na wewe ni mwimbaji na unafaa ufanye kitu.
Mhm. Mhm.
So akani connect with this producer. I respect him too. He's called Mikrul and amenisaidia sana. So wakati ule nikaanza kuchukua nafasi ya 2019 nikaanza kurecord muziki na yeye hadi sasa.
Mhm.
So muziki imeanza kugrow na assistant ameni assist na tumefanya music, tumefanya collabos na nimefanya collabo na msanii ambaye anaitwa Bamdogo. He's also a blessing. God bless them. And okay, nataka kuimba wimbo huu wa Shwari kwanza kuintroduce. It has a message of hope, and that is the message that God has given me.
Yeah, ni sawa. Okay. Mhm.
Yeah.
Labda kidogo freestyle kibao hicho kinapokuja hewani sasa.
Mipango ya Mungu wetu siyo kama ya wanadamu. Ukisema unatenda, ni hakika utatenda. Ukifungua ni huru kweli kweli. Mwaminifu kama wewe, mwaminifu ni wewe. Shwari, shwari, kwa Yesu shwari. Kwako, kwako Bwana. Shwari, shwari, kwako shwari, kwako Bwana Yesu. Nina uhakika na wewe, kwako shwari, shwari, shwari. Mipango ya Mungu wetu siyo kama ya wanadamu. Ukisema unatenda, ni hakika utatenda. Ukifungua ni huru kweli kweli. Mwaminifu kama wewe, mwaminifu ni wewe. Wa huruma na neema, Mungu wa matendo. Wa huruma na neema, matendo yako ya ajabu. Shwari, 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 kwako shwari, lipo tumaini. Shwari, shwari, kwa Yesu lipo tumaini.
Safi zaidi shwari ambacho kinatoka kwake Milcah Peter ndicho ambacho kinaondoka mitamboni. Natumai popote pale ulipo unaendelea kubarikiwa na pia unaendelea kujengeka kupitia kwa kipindi hiki na nyimbo ambazo tunaendelea kucheza. Nipo naye Milcah Peter kwenye studio yetu ambaye anaendelea kutufafanulia topic of the day. Labda tu kabla hatujaweza kumalizia, manake pia muda wa kwetu unakwenda sana.
Naam.
Nataka tu tuweze kuzungumzia kwa kifupi sana kuhusiana na support.
Naam.
Inafurahisha sana manake wewe umeweza kupata support kutoka kwa watu wa kwenu na pia kutoka kwa mume wako, na nataka tuzungumzie topic hii na jambo hili kwamba waimbaji wengi, haswa waimbaji wa nyimbo za Kiinjili, wanapata tatizo sana, haswa kwa wale ambao wamepata ndoa ama wako kwenye ndoa.
Naam. Yes. Naam.
Maanake unapata usipopata mume ambaye anakupatia support, inakuwa tatizo sana kwa mwimbaji hata kuweza kuhudhuria mikesha. Kuna yule ambaye tulikuwa tukizungumza naye na alikuwa ananiambia kwamba alipitia changamoto sana, akiingia nyumbani amefungiwa mlango, ameweza kuambiwa usiingie hapa, umetoka wapi?
Naam. Naam.
Tuzungumzie swala hili kwa kifupi sana kuhusiana na hali ya kuweza kupata support kutoka kwa waume wetu, haswa kwa wale ambao wako kwenye ndoa.
Okay, jambo ambalo ningependa kusema ni ya kwamba kama umeitwa as a gospel artist ukiwa a lady, you really need to pray that God will release grace ama will release wisdom from above ya wewe uweze kuhandle your family or kuhandle your husband na njia ambayo hawatakuelewa vibaya ama hautaeleweka vibaya.
Mhm. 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 Mhm.
So kitu ya kwanza, you need to pray for grace, grace for ease, kwa sababu hakuna vile Mungu anaweza kukupatia kitu na pengine we useme kwa sababu ya mume wangu ndio sikufanya.
Mhm. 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 Mhm.
Of course God hatachukua hiyo ikiwa kama reason.
Mhm.
So we una need kubalance na una need kuwa na higher level of wisdom kama mama, kwa sababu unafaa ujue ni saa ngapi unafanya nini, ama ni saa, utamtayarisha aje mume wako, utawatayarisha watoto wako vipi, kuambia kwamba muda huu nitaupeana kwa sababu ya huduma, na muda baada ya kufanya huduma unahakikisha umerudi pale kwamba usiwache nafasi yako ikiwa wazi.
Mhm. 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 Mhm.
So ni jambo ambalo unaongea ama utaongea na jamii yako, utaongea na mume wako, kumweleza kwamba ni mwito ambao uko nao.
Mhm. Mhm.
Alafu pale aelewe wewe ni nani, kwa sababu mara nyingi tunaingia katika ndoa, we unafikiria uko pale kukua we kukimbia na nini ya mume wako, lakini yeye anafaa kuelewe as a person who you are.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani akujue we ni nani na ajue ni mwito gani uko nao, ajue uko na assignment, ajue kuna calling Mungu ametia ndani yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukikaa chini ukimuelewesha, mkiongea na umuombe ruhusa kwa heshima, kwa sababu wakati una submit, unajua ukiheshimu mamlaka, hiyo mamlaka hakuna kitu iwezi kukufanyia.
Mhm. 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 Mhm.
So ni ile tu art.
Mhm.
Kitu ambacho naweza sema wapendwa, ama wamama wenzangu ama wadada wenzangu mlio katika ndoa, ni art.
Mhm.
So I encourage you today just to go with wisdom.
Mhm.
Heshimu mamlaka, jua kufanya nini wakati gani.
Mhm.
Si wakati wote ambao ama akisema hapana unaenda na kifua. Akisema hapana we tulia.
Mhm.
Hata kama ni emergency meeting, ama hata kama ni show kubwa, ama hata kama ni gig, ama ni nini umeitwa huko kwenda kuperform na yeye amesema hapana, tulia kwanza.
Mhm. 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 Mhm.
And then sasa approach yeye kwa hali ya utulivu.
Mhm.
Mwambie baba, naomba niachilie niende interview kwa sababu ni interview inafaa ifanyike siku fulani, na unamtayarisha mapema.
Mhm.
Ila usimstukie tu bab, hapana.
Mhm.
Sasa pia kwa ndoa kuna hali ambayo una approach kwa hali ya una communicate in advance.
Mhm.
Na tuna miss, kuna vitu fulani tu tuna miss hizo vitu, na ni essence sana ama ni za maana sana.
Mhm.
Kuna vile una handle mume wako, kuna vile unajibeba baada ya kutoka ministry ama kuminister. Usitoke tena huko ukuje kama wewe sasa the anointed one, urudi jikoni au serve mume wako. Hapana, la hasha.
Mhm.
Unarudi hiyo vitu yote unaachia kwa mlango.
Mhm.
Achia anointing, achia kama Mungu alikutumia hiyo, achia kando.
Mhm.
Sasa we kuwa mke.
Mhm.
Kuna mahali ambapo wanawake ama watumishi tuna miss. Ukikuja Mungu amekutumia hata umepumua, ni prophet, unaleta hiyo prophet kwa nyumba. Hapana, kwa mume wako we ni mke. Kuwa mke.
Mhm.
Naam. Na hizo ndio vitu ndogo ndogo ambazo zinatufanya tunaweza kusimama.
Mhm.
Wakati anaposema hapana, wacha.
Mhm. Mhm.
Halafu enda polepole Ukicommunicate, ukimwambia kwamba it is important, mimi as a person, because nimeitwa nifanye hili jambo na ni kwa utukufu wa Mungu na pia jamii yetu itabarikiwa. Ataenda hata kama amekataa saa hizo, baadaye akubali. Jameni, mpenzi msikilizaji ama gospel artist mwenzangu, si utakuwa umesaidika?
Kweli.
Ah, naam.
Okay. Manake unapata kwamba kuna wengi wanasema kwamba huu ni mwito Mungu ameniita.
Naam.
Kwa hivyo hata wewe ukinizuia huwezi ukazuia kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Je, inaweza ikawa ni sawa hivyo? Kwamba Mungu ameniita mimi niwe mwimbaji. Kwa hivyo kama kuna event lazima niende. Mtu anaona kwamba kwenda kumsifu na kumtukuza Bwana inakuja kwanza, na labda tunasahau kwamba tunaweza tukazungumzia hali ya kuweza kukaa tukijua huyu ni mume wangu.
Na unaweza miss na anaweza kukuzuilia kwa sababu wakati anakuwa kikwazo pia hata wewe unapata uzito wa moyo kwenda kufanya ministry. Because hata Bible imesema ukikosana na ndugu wako usipeleke hata sadaka pale kwenye madhabahu. Enda kwanza ureconcile na yeye ndio ufanye nini?
Uende, utoe sadaka kweli.
Ndio utoe sadaka. Sasa kama umekosana na mume wako, unajua hata Holy Spirit ama Mungu kukutumia inaweza kuwa ngumu. Sababu kwa umewacha vikwazo na yeye ameacha mmekorogana, wewe unakuja tena kufanya ministry. Inakuwa vigumu. Sasa ni vizuri kuambia Mungu jambo la msingi kabisa, kuomba na kuambia Mungu aruhusu neema ya kwamba kuwe na neema na kibali ya wewe utakapokuwa unatumika. Mungu anapokutumikia pia hao wakuwe supportive. Yeah, it's so divinely. Na wakati unaambia Mungu ama unaombea hilo jambo, Mungu pia anakuruhusu na kukuachilia hekima ya kwenda kuhandle. Kwa sababu unajua watu wote hawafanani.
Kweli.
Kuna yule ambaye ni mgumu kuelewa, kuna yule ambaye ni mwepesi kuelewa. Kuna yule ambaye ana mambo yake because pia adui anaweza kuwa anamtumia yeye kuwa kama limitation kwa katika huduma yako. Sasa jambo la muhimu kwenda kwenye magoti, kuambia Mungu, naomba unisaidie nipate kibali na nipate neema ya kupata support kutoka kwa my partner ama my spouse. Na yeye yule pia pale akiwa atakuwa anapata msukumo ama anapata kuwa convicted na Mungu, anasema wacha tu nimwache aende. Na kama hataki mambo ya usiku, sasa hapo pia naye dada yangu inabidi ujiadjust. Sasa za usiku pia utaweka kando. Barikiwa. Naam.
Asante sana mpenzi mtazamaji, mambo mazuri sana ambaye anatoka kwake Milcah Peter. Kwa wale ambao ni waimbaji, ameweza kusema kwamba tuhakikishe kwamba tunaweza tusije tukaacha jamii nyuma, tukasema kwamba huduma mbele, lazima zote ziambatane kwa pamoja.
Yes.
Naona mwelekezi wangu ananiambia muda wa kwangu umenipa kisogo sana. Baadaye atakuwa tukimalizia, atakuwa anatufahamisha tunaweza tukampata wapi, kama nyimbo zake ziko kwenye YouTube itakuwa vizuri. Niko na dakika 3 Milcah, nataka nikupatie dakika 2 hizi, uweze kutueleza, je, wewe kama mwimbaji ni jambo lipi ambalo unafanya kuhakikisha kwamba akina dada na pia wale akina mama pia wanaweza wakainuka katika jamii?
Naam.
Manake si kwamba tu tunawaimbia na kusifu Mwenyezi Mungu tukiwaambia waingie katika neno, lakini labda kuna chochote ambacho unafanya wewe kibinafsi kwa akina dada na pia akina mama, uweze kutufafanulia tu kwa kifupi.
Naam. Okay, niko na initiative ambayo inaitwa Akisingaren Aberu, ni jina la Kiturkana ambalo linamaanisha weka mwanamke mbele. Hii foundation ama hii initiative ni nimetaka kufikia society, kurudi back to the society, kushare na wao hope, kushare na wao upendo, kuongea na wao na hata ninapoimba pia mimi mwenyewe ninawaguza kibinafsi kwa maisha yao na kujua changamoto ipi hii ambayo hawa kina dada, kina wasichana, wale ambao wako kwenye shule, wale wako kwenye maboma nyumbani wanayoyapitia.
Okay.
So niko na hiyo initiative ambayo nitakuwa na launch hivi karibuni, na kusudi lake ni kufika kwa wale na kuwaongelesha na kuwatia moyo na kuongelesha pia wale ambao ni wajane, wale ambao wameachwa na waume, na kuambia kwamba Mungu yuko na Mungu ndio tumaini na Mungu ndio furaha na Mungu ndio hope ya wao wote. Kwa hivyo kwa hii ni kurudi back to them na kuambia you are a blessing to this out to the society. Na wewe una sauti kama mama. Usifeel ni kama hauwezi mtu, usifeel ni kama hauwezi weza kufanya kitu, unaweza inuka.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo ni hivi karibuni.
Ni hivi karibuni. Naam.
Itakapokuwa tayari utatufahamisha tuone jinsi tunaweza Elekeza maswala haya.
Naam, naam. Ndivyo. Exactly.
Watu wanajiuliza wanaweza wakaona vipi au wanaweza wakakupata vipi mitandao ya kijamii kama upo, na pia nyimbo zako zinapatikana wapi na wanaweza kuzipata vipi?
Nyimbo zangu zitapatikana pale YouTube, zinapatikana pale YouTube na jina ni Milcah, Milcah Peter. Usiandike Milka ya K, andika Milka ya C. Milcah Peter kwa YouTube. Unafika pale, una watch, una subscribe na una share and you be a blessing. Kwa Facebook, Milcah Peter Wanjiru. Kwa my music page ni Milcah Peter music page, unaenda pale na una like and you follow me. On Instagram, Milcah Peter, and on Twitter @PeterMilcah, and you be a blessing as you follow. You touch the die, una click hiyo nini ya like, and then it will notify me. You become a blessing as you support me. Amen.
Muziki unalipa?
Muziki
Unalipa?
Najua kutumikia Mungu sio bure. Na jambo ambalo nataka kusema kabla nimalizie,
Kauli ya mwisho, sawa, itakuwa vizuri. Kwa ukiangalia labda kamera yako hiyo pale.
Ya, jambo ambalo nataka kusema ni kwamba wanamuziki wa gospel, wacha tuhubiri na tuseme kwamba gospel music haijaisha. Gospel music iko na message ambayo tuna preach ni ya Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anatenda, anakomboa, Yesu anainua, Yesu anasimamisha. Sasa mtu asijaribu kusema ati hakuna gospel artists. Gospel artist tuko na tuko hapa na tumebarikiwa na message ya kufika kwa nations. So tafadhali gospel artist, wacha tu remain na character na tuchunge jina la Yesu lisiweze
Kupakwa tope.
Kupakwa tope na kuharibiwa, ili tutetee kingdom ya Mungu, na wale ambao hawajajua Mungu wajue Mungu kupitia muziki.
Kweli.
Yeah, maana si ni kioo cha jamii.
Asante.
Naam, barikiwa sana.
Mpenzi mtazamaji, kipindi Gospel Focus kimefika mwisho. Nimekuwa naye Milcah Peter, nyimbo zake kwenye mtandao wa YouTube unaweza ukampata Milcah Peter, Milcah, Peter ni Peter. Itakuwa vizuri sana uweze kusubscribe na uweze kuwatch mara nyingi na zaidi, na itakuwa bomba tena sana. Kutoka kwangu Ivan Vodohi, the Choir Master, kipindi Gospel Focus kimefika mwisho. Bye bye for now.